Nguvu ya imani dhidi ya nini? Dhoruba. Kuna dhoruba, lakini kuna imani. Alafu kuna imani yenye nguvu. So this one is very important. Uzingatie. Halafu nitaongea mambo mawili makubwa. La kwanza, mandate, agizo tulilopewa au jukumu tulilopewa na Yesu Kristo. Marko 16 mstari wa 15 hadi wa 18. Kitia mkazo kwenye ule mstari wa ngapi? Wa 18b, wataweka mikono yao juu ya wagonjwa nao watapata afya au watapona kwa lugha nyingine. Maana tafsiri zingine za Biblia zinasema nao watapona. Swali linakuwa, kwa nini wengine wakiombewa wanakufa? Why? This is very powerful. Jesus commanded us to go and lay hands on the people. But we do that. But why are some people, when we lay hands on them, they die after that? What's happening? So we gotta know this. We got to really know this. We got to learn why people die. Some people, not all, of course. Some people die when we lay hands, then in a week, maybe in a month time, you get a news that someone that you prayed for passed away. And that's not a good news, right? Why are people dying? Some people die after we have laid hands upon them. Instead of getting well, they die. Why are these people, some of these people die? Have you ever heard or seen any case like that?
Ushai kuona hali ambazo mtu anaombewa na baada ya siku chache anafariki?
Have you? Why are they dying?
Kwa nini inakuwa hivyo?
Why do they die?
Kwa nini inakuwa hivyo wanafariki?
Jesus commanded us in the book of Mark, Mark chapter 16, verse 18b. You shall lay hands upon the sick and they shall get well. But once you do that, after a week or a month, people they die. What's happening here?
Yesu alituamuru kwenye kitabu cha Marko kwamba mtawekea watu mikono na watapona, lakini kwa nini leo hii wengine wanawekewa mikono na wanafariki?
I'm going to be teaching on that in depth. So that's a mandate.
Hiyo ni agizo.
But then there is a God's second thing, there is God's appointed season.
Jambo la pili, kuna wakati maalum Mungu aliyouchagua.
This is where we miss.
Hiki ndo kitu ambacho tunakikosa.
There is this one mandate or great commission of laying hands upon people and people are getting well.
Kuna ile hali unawekea watu mikono, unakuwa na mamlaka ya kuwekea watu mikono na wanapona.
Unfortunately, some people die.
Lakini inatokea kwa bahati mbaya wengine wanafariki.
But why are they dying?
Lakini kwa nini inakuwa hivyo?
Probably we don't know much. Probably we don't have all the answers, right?
Na hatuna majibu ya hilo fumbo.
Do we have to be blamed?
Je, sisi ni wakulaumiwa jambo kama hilo likitokea?
Because maybe someone comes back, but you prayed for them and they died.
Pale mtumishi anapomwombea mtu alafu anafariki, unamlaumu mtumishi, ni wakulaumiwa?
But people die everywhere anyway.
Lakini watu wanafariki kila siku.
My son died.
Mtoto wangu alifariki.
The doctor promised that the son will be well in 1 week.
Na daktari aliniahidi kwamba mtoto wako atakuwa sawa baada ya wiki moja.
The more they gave him medications, then he died.
Lakini kadri walivyozidi kumpa dawa ikatokea tu mbeleni akafariki.
Do we go on the street and start to protest?
Je, tunaenda mitaani kuanza kuandamana
Because the doctor's job didn't really give it up to me?
kwa sababu yale daktari aliyoniambia hayakutokea?
People die anyway.
Lakini watu wanafariki kila siku.
Everything has a season.
Kila jambo lina wakati wake.
Everything has God's appointed time.
Kila kitu kina wakati maalum wa Mungu.
There is time and season for everything.
Kuna muda na nyakati za kila jambo.
You pray for someone,
Unamwombea
and God said, but I wanted them to get saved only, but I'm taking them home.
mtu, lakini Mungu anasema nilitaka tu aokoke alafu nimchukue.
Are we fighting against God?
Je, tutapingana na Mungu?
But why are people so much bombarding servants of God? Why are you praying for people to be healed? They are not healed, they died, and so you are maybe false. No.
Lakini kwa nini watu wanakuwa wanawaonea watumishi wa Mungu, wanawasema kwamba umemwombea mtu wangu apone, leo amefariki, inakuwaje?
Plane crashes every time. Most, we hear in news sometimes.
Ndege zinaanguka kila wakati, tunasikia kwenye vyombo vya habari.
Why don't people complain against the manufacturers of the planes or some aircrafts or something?
Kwa nini hizo ndege zikianguka watu hawaendi kwenye viwanda vilivyotengeneza hizo ndege?
Did the people quit to travel by air?
Je, baada ya hizo ajali watu waliacha kusafiri kwa ndege?
You hear today there was a plane crash.
Tumesikia leo kulikuwa na ajali ya ndege.
But if you have a trip to Europe, are you canceling your trip?
Unaweza kusikia leo kwamba kulikuwa kuna ajali ya ndege, lakini muda huo huo una safari ya kwenda Ulaya, utaacha hiyo safari?
But some baby Christians, they say, oh, but he or she died. I brought her or him here, but she died. They prayed for them. They died. So I'm not going to be coming to this church anymore.
Lakini kuna Wakristo wengi wanalalama sana kwamba umempeleka mtu wako kwenye kanisa fulani, ameombewa, amefariki, sitakuja tena kwenye ile kanisa. Unaanza kulalama, kwa nini?
But in the book of Mark, chapter 16, it says, go preach the word of God to every creature. Whosoever believeth.
Lakini neno la Mungu kwenye kitabu cha Marko mstari wa aya 16 mstari wa 15 inasema, nenda ukalihubiri neno la Bwana kwa yule atakayeliamini,
Whosoever believeth shall be saved.
na yule atakayeliamini ataokoka.
Maybe my praying for that sick person was for him or her to get saved.
Labda pale nilipomwombea ilikuwa ni yeye tu ili aokoke basi.
You wanted them to be healed, right?
Wewe ulitaka waponywe.
In human capacity or human mind, or that's how we can do. I pray for them to be healed, but then they are healed in the spiritual realm where they get saved, fit for the kingdom of God.
Wewe unakuja unataka waombewe wapone kwa akili ya kibinadamu, lakini ninapowaombea wanaokoka na wanakuwa sawa kwenda kwenye ulimwengu, kwenye ufalme wa Mungu.
Yes, but that's God's appointed season.
Na hiyo ni wakati wa Mungu, wakati Mungu aliochagua.
See? We can plan things, but our steps are ordered by the Lord.
Tunaweza kupanga vitu, lakini hatua zetu zimepangwa na Bwana.
That's why someone wants to go to travel by air tonight, for instance, and then the plane is canceled, and then they complain so much because the plane is canceled, or maybe that flight left them for some reason.
Ndio maana unaweza kukuta mtu amepanga safari, lakini anapofika airport ndege inakuwa imeahirishwa au imefutwa kabisa kwa sababu zilizo nje ya uwezo wao, lakini unabaki tu kulalamika.
Then a few hours or days later, they hear the plane was crashed.
Alafu baada ya hapo unakuja kusikia siku mbele kidogo unakuja kusikia kwamba ile ndege ilianguka.
But they were complaining and cursing and really wanting to go in, because they are late.
Lakini wakati huo unaambiwa ndege imechelewa au imefutwa ile ratiba, unalalamika, unaongea maneno ya aina yote kwa sababu unataka kusafiri.
But God says, chill, chill, chill.
Lakini Mungu anasema tulia.
Just wait, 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 wait. I know my plans are not your plans.
Mungu anasema tulia, najua mipango nilionayo na wewe.
This is the same when we pray for people.